Alhamisi ya leo Mwanamke wa Shoka kwenye kampeni ya Boss Mama tunakwenda kuangalia wanawake wadada ambao wamekuwa wakitoka Tanzania na kwenda kufanya kazi za ndani kwenye nchi za Uarabuni.
Mm. Mm. We.
Imekuwepo hilo wimbi. Wapo Watanzania wengi sana wapo nchi za Uarabu wakifanya kazi za manyumbani.
Eh. Mm. Ha.
Wengi unakuta wameacha hata waume hapa, anaacha mume, anaacha familia, anambia mume wangu, hebu ngoja mimi nikafanya kazi za ndani Uarabuni huko,
Eh.
Kajitafutie.
Ndio.
nikatafute nitakachokuwa napata, natuma kwa ajili ya watoto kusoma, kama ni maendeleo kujenga au chochote au business.
Ndio. Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini wapo wanawake ama wadada ambao wako nchi za Kiarabu wakifanya kazi za
Wanafanya kazi za ndani.
Nchi za ughaibuni.
ndani. Ehe. Lakini pia sio tu Tanzania, yani barani Afrika, biashara ya kazi za ndani Waafrika wengi wanaenda kufanya nchi za Kiarabu, Omani huko sijui, wengi wapo huko.
Mm. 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 Ya wengi sana.
Kwa leo tutaanza mazungumzo yetu kutaka kufahamu nini hasa kinawapeleka Uarabuni.
Mm.
Ni kazi za ndani, yes.
Mm.
Why kule?
Au mshahara mkubwa?
Ni mshahara, ni nini, na kama ni mshahara ni
Mshahara kwanza.
Ni ngapi?
shilingi ngapi, na wanaendaje endaje kule, inakuwaje kuwaje, wanawezaje kupata maendeleo? Maana saa nyingine ndio una ndugu viswaswadu huku unatuma hela wanazila
Kuna watu tumeona wamezimia.
Eh.
kule, umechapika umetumika, ukifika huku
Mm.
Unaosha sufuria kuanzia saa 1:30 mpaka saa 4. Sufuria bado zinakuangalia, zinakwambia welcome.
na wana vyombo kule, umeambiwa ikifika mwezi mtukufu ndo unajua mwenyewe vizuri.
Ah, mimi nilipata tabu. Nilipata tabu.
Ah, ulipokuwa super dada kazi eh? Ah, kumbe ulikuwa dada kazi Warabuni.
Nilikuwa naambiwa
Ah.
Unaona?
taal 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 hafla. Nikamwambia sitaki kabisa hii kazi, nirudisheni nyumbani mimi sitaki kabisa.
Alafu ulikuwa nimesikia historia kwamba Swebe ulikuwa dada kazi kule, sema ulikuwa unasingizia mashetani, wale wanaogopa mashetani.
Eh. Eh. Kila wakati nasikia taal taal hafla hafla. We nini bwana, nirudisheni nyumbani mimi sitaki.
Hebu niacheni bwana. Kwa leo tutasikiliza pia story tofauti tofauti kwa wadada ambao wako Uarabuni hivi tunavyozungumza wakifanya kazi za manyumbani.
Eh. Mm.
Lakini pia tumebahatika kuwa na mrembo,
Eh.
dada mwenye vipodozi vyake, anakuambia vua gamba.
We.
Anakuvua gamba, sio hata unavuliwa gamba.
Mimi.
Naswiat Brembo mwenyewe.
We.
Na hivi Swebe ulivyo kama vile chungu cha kafara.
Vua gamba hiyo operation yake.
Na sio ati Blembo anakuvua gamba.
Mimi. Eti ligamba unaweza kulivua?
Ngozi zilizoungua ungua na vipodozi na nini, yani pia anaenda kuvua ile ngozi.
Mimi ngozi yangu ishakufa. Yaani mimi hapa kilichobaki roho tu na pumzi.
Hamna, tunaisomea misa.
Eh?
Tunaisomea misa kama simekufa.
Ishakufa.
Sawa, hebu mpe mic Naswiat.
Nani?
Naswiat.
Naswiat.
Basi ajitambulishe vizuri mwenyewe. Sio kana jina lenyewe nalikosea.
Nasu ya natural Brembo.
Yeah, naitwa Naswiat Natural Brembo.
Umeridhika?
Naswiat Natural Brahma.
Blembo sio Blembo nini?
To be honest, Naswiat ni moja ya wadada ambao mwaka huu Januari nilivyofanya tuzo zangu za mwanamke wa mwaka, mimi sikuwa namjua Naswiat, ila nilikuwa nafanya research yangu, jina lake likawa linakuja, kwa sababu wengi niliowapa tuzo hata ukiwafuatilia hawana majina makubwa.
Msaga wewe. Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naika katika mitandao ya kijamii, jina lake likawa linakuja, Naswiat Brembo, Naswiat Brembo. Unakumbuka hadi uliniandikia, lakini sikuwa namfahamu mpaka nilipokuja kukutana naye wakati tunatoa tuzo, kwamba anafanya mambo ya urembo, yuko hivi, yuko hivi, ana story nzuri ya maisha yake, she's very inspiring.
Mm. Da. We.
Na ndio nilikuja kupata story kwamba ulikwenda Uarabuni, ni Oman, eh?
No money. Mm.
Oman.
Alikuwa dada wa kazi kule, na ndipo alipoweza kupata starting point ya maisha na mtaji na kuja kuanzisha biashara Tanzania.
Mtaji. Mm.
Sasa tusimulie, maana sikuwahi kukupa uwanja wa kusimulia vizuri kuhusu wewe.
Mm.
Sawa sawa.
Karibu sana.
Karibu Naswiat.
Story yangu ya maisha, kwanza mimi ni Mtanzania halisi, mamangu ni Mzaramo lakini babangu ni Mngoni.
Hey.
Yes.
Dada yake mtu.
Tunazali na Wangoni.
Yes.
Kuna
Dada yako jana akatuletea mataputapu.
dadangu huyo.
Lakini kwetu kwanza ni mtoto wa kike peke yangu, alafu ndo naweza kusema ndo mtoto ambaye nalea familia yangu toka nikiwa mdogo,
Eh.
Ni mtoto wa?
Wa kike peke yake.
wa kike peke yangu katika familia ya watoto 11.
Katika wangapi?
Hey.
Yes.
Watoto 11, wewe ndio wa kike pekee.
Naswiat.
Peke yangu. Yes.
Inaonekana mama alikuwa akitafuta mtoto wa kike mpaka akafikisha watoto 11.
Yes, yes, na mimi ndo mama wa familia kwa sababu mamangu alinizoesha hivyo toka nikiwa Mdogo.
Afu wewe ndo unawalea.
Yani unajua ukishazaliwa, kwa sababu ni wa 11 lakini wa 4 kwenye familia.
Mm.
Kwa hiyo mama aliweza kunizoesha mazingira hayo. Baadaye alivyofariki nikawa nalelewa na bibi, nikalelewa na, yani unajua ile sasa mama akishaondoka duniani leo uko kwa yeye una danki danki.
Leo upo kwa mama mdogo, kwa mama mkubwa.
Mm.
Naweza kusema ndo maisha ambayo yamenikuza kifikra, yamenifanya niwe mtu ambaye naweza kujiamini kufanya chochote muda wowote, kwa sababu sikulelewa yale malezi ya sikuyapata hayo malezi, yes.
Mm. Ah, okay.
Lakini ilikuwa nakumbuka 2015 ndo nilitoka Tanzania.
Mm.
Hapo nilikuwa nishamaliza mambo yangu, nilisoma hapa form 4, nikaenda chuo nikamaliza, nilikuwa nachukulia TV and radio presenter. Lakini bado unajua ile mikike kupata kazi, yes, hazipatikani.
Kazi hazishikiki, hazipatikani kirahisi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ikanipeleka kwamba dada yangu akanambia kuna nafasi ya kazi Omani, na babangu mdogo ndo alikuwa akishughulikia watu kipindi hicho. Kwa hiyo ikawa kwangu ni wepesi
Mm.
Sio nafasi ya kazi Oman, nafasi ya kazi gani Oman?
kuipata. Yes, aliniambia kabisa kwamba ni kazi za ndani.
Mm.
Nikijiangalia kwamba mimi ndo dada wa familia na baba tayari alisha staff kazi, alikuwa yuko bandarini kama sehemu ya kunaniliu mizigo kukagua.
Kupika unajua. Mm.
Lakini utu uzima akawa tena kastafu, yupo nyumbani. Mama angu wa kambo ni mchora hina. Ehe, yani familia yangu ina iko kipaji cha kuchora hina.
Naona na wewe ina zimetaradad leo.
Na mimi mwenyewe kanishtua.
Sasa unakuja unakuta kwamba mama ndo ahudumie wa familia na mimi pia nihudumie kwa ile kazi yake.
Sogelea mic. Kwa ile kazi yake.
Nikaona sio mbaya nitoke niende nikatafute, alafu nikirudi nijue nini cha kufanya. Kweli nilienda Omani na nimekaa nyumba 3 Omani.
Omani.
Yes, nyumba ya kwanza nilikaa wiki 2 tu. Yaani hiyo story ya mashetani sijawahi kuisimulia, ila leo subiri niwachekeshani, ilibidi
Ulipandisha shetani. Mimi naomba tukirudi utusimulie huyo shetani alikujaje.
Wa shetani. Eh.
Kakaa wiki 2 tu.
Sio unapandisha shetani.
Mm.
Kama nilivyosema mimi sikuwa namjua kabisa.
Eh.
Nimemjua kupitia namna watu walikuwa wakimtaja jina lake, kumtaja jina lake, na mimi nikamwandika, naona na yeye akanicheki.
Mm. Mm.
Na event yetu ile tuliifanya ilikuwa ikiwezeshwa na watu wangu huko huko, kwa hiyo na yeye ni mmoja wa watu ambao waliniwezesha kiukweli.
Eh.
Dalina hiyo itafanya chochote, tutengeneze hizo trophy si ni nini. Basi ndio nilipomjulia hapo.
Mm. Safi sana.
Na story yake ndio hii ambayo anatusimulia. Na nafikiri ndio labda iliyofanya watu wakutaje sana. Tuendelee.
Mm.
Ukawa upo Oman tayari umeshaanza kazi za ndani
Tuliishia kwenye Omani.
Nyumba ambayo umekaa wiki 2.
Wiki mbili.
na nyumba umekaa wiki 2 na ndio unatusimulia ilikuwaje uliondoka.
Eh.
Unajua ukifika kule kwa mara ya kwanza, hapa Tanzania tunafanya kazi, yani kiufupi kazi za kule ni sasa na za hapa nyumbani, lakini ugenini ni ugenini.
Ugenini tu.
Alafu sehemu ambayo huijui inakupa shida. Sasa kwanza picha linaanza siku nilofika, kwa sababu nilitoka huku jioni, nimefika kule asubuhi, nilishuka Dubai.
Mm.
Tukaenda mpaka nafika asubuhi kuna kucha. Shazoea nikiamka mimi ni chai na miogo. Napewa chai na biskuti, nikasema subhanallah. Hii nayo sasa ni kimbembe. Nikajua na maana hiki ndo chakula. Kumbe ile ilikuwa tu unaanza kifungua kinywa,
Ni tata.
Unalainisha utumbo.
alafu ndio kuna chai baadaye.
Ndo ule.
Nikaanza kusema sasa hapa nipange mashambulizi, nikubali kufanya diet ya lazima ama nifanye tu mpango wa kurudishwa nyumbani kwetu.
Mm. Na wewe ushazoea kula.
Na mimi nishazoea nyumbani kwetu misosi, japo ni yani, lakini miogo lazima
Shazoea picha linaanza na miogo.
Eh, lazima
utaipata.
Yaani kiukweli sisi huku hata saizi ukienda Uswahilini vyakula vimezagaa tu hivi.
ushibe. Eh, tumbo lazima liwe zito.
Sana anytime.
Anytime ujala kachori umekula miogo.
Mm.
Nakuja sasa naonyeshwa maeneo ya kazi kwamba hapa unatakiwa ufagie, hapa nini. Nikiangalia sebre kwetu, sebre kama uchocholo, bonge la sebre, subhanallah, choo vyoo 4.
Mm.
Nikasema
Mm. Na vyote wanavitumia.
vyote tunatumia.
Unaficha kwako ni shimo.
Kuna vyumba, kuna cha public hivyo.
Wananifurahisha. Eh. Mm.
Vyumba viko karibu 3 sijui vile. Bado kuna eneo kubwa nje.
Na mavyumba yao ni makubwa, sio kachumba, maana tuna kachumba ketu
Nikasema makubwa tofauti na vya kwetu.
Eh.
kama eneo ya kitanda.
Vyumba vyao vinafanana na chumba changu.
Chumba chako studio yetu.
Sasa ile kitu ilinisumbua. Nikafanya ile siku hiyo, nikafanya mwenyewe akawa ananisifia, amefanya kazi mzuri nini, lakini mimi nina kitu moyoni, yani hapa lazima nirudi kwetu.
Kina.
Inafika jioni, shazoea jioni mtatoka barazani, watoto wasichana nini story, wewe upo ndani. Nikasema peke yangu, wenzangu ambao wapo, yani watoto wa yule mama ni Arabic, hawajui Kiswahili.
Peke yako.
Napiga nani na udakwa.
Na we Kiarabu hapo unaokota okota.
Sijui hata zaidi ya asalamu alaikum. Maana unajua unakuwa ufahamu kitu kwa sababu siku yani sikuwa na nimesoma lugha, ila japokuwa madrasa nimeingia na huyu ndo alikuwa ustazi wangu japo kanisahau.
Swebe alikuwa mwalimu wa madrasa. Baba umetembea wewe.
Bana, unani surprise. Unani surprise?
Halo, Shehe Swebe.
We.
Kumbe ushakuwa mwalimu wa madrasa.
Ah, mimi shehe mimi wewe, yaani wewe
Burahati hiyo.
Damba.
Dada ndio.
unanichukuliaje?
Damba.
Alikuwa mwalimu
Unanichukuliaje mimi?
Damba,
pale Dam,
Mi
Magomeni Damba.
Magome.
vitu vimelala hapa.
Ah, tulia sasa usianze.
Au sisi una lolote wewe.
Acheni nyinyi.
Una lolote.
Ehe.
Ah.
Wewe paka mtu ya mchuzi tu.
Kwa hiyo ulikuwa tu na ile elimu ya madrasa lakini Kiarabu hapana.
Sasa ya madrasa, lakini Kiarabu kuongea sifahamu.
Na maana mwalimu Swebe kashindwa kukufundisha wewe Kiarabu, unajua Kiarabu. Mwalimu alikuwa mbabaifu au ndio mwalimu alikuwa anataka wanafunzi?
Huyu alikuwa mtoro huyu.
Hapana. Mwalimu Swebe umeshindwa kumfundisha Kiarabu mwanafunzi wako. Haya basi tuambie wewe sasa hizi Kiarabu.
Bwana, tuendelee na nusu. Ehe.
Sasa kile kitu kikawa kimenipa shida. Siku ya kwanza nika naniliu tu nikafanya kazi zangu wiki ya kwanza.
Kwa hiyo hapo hamna maongezi, ni kazi tu.
Sasa ile kwenda wiki ya pili, yani mama anaongea Kiswahili lakini watoto hawajui.
Si ungekuwa unawapiga. Unawapiga tu.
Sasa kilichokuja kunipa shida ile sasa inaingia wiki ya pili, bado mazingira siyaelewi kabisa.
Hujazoea.
Yani naona uzito.
Shazoea umbea.
Yani unajua hii kupandisha mashetani, nature waga inakuja, nadhani ukiact tu inakuja direct.
Inakuja yenyewe.
Na wewe ulikuwa una mashetani.
Naweza nikasema ninayo lakini sio hayo ya kupanda, lakini naweza pia nikasema stress.
Ni yale mashindano ya uchungu.
Ndio hiyo tunasema afya ya akili inakuwa kama ina yani
Ulipata stress.
Umevurugwa.
nilianza tu masiala mara nikajikuta nimepiga kelele, nimebiduka.
Kichaa kikapanda kweli sasa.
Kichaki kama unajua ni shida iliyotokea. Naweza pia nikasema huenda risk yangu ilikuwa kule bado. Naenda kukatiwa tiketi, network hamna. Siku nzima. Na wenyewe wanakuambia haijawahi kutokea.
Hiyo siku hiyo siku mpandisha mashetani watu tumrudishe kwao, tumrudishe.
Yaani siku ya tatu yake, kwa sababu ikawa tena ile hali ninaendelea nayo na mimi naifanyia kusudi.
Inarudi.
Unajua ile kwamba lazima
Ili upate muda wa kupumzika.
Nirudi kwetu.
niondoke, lazima nirudi kwetu. Sasa mama kaona hapana, ngoja nimkatie tiketi. Eti network ikawa hamna. Anasema haijawahi kutokea kukosa network kwenye tickets. Siku nzima, siku ya pili, yani akifika tu pale namba ilikuwa watu wanakata, lakini kufika mimi network hamna.
Network.
Basi baadaye akaongea na familia yangu, akaambia huyu anajifanyisha.
Ah, na mashetani wala nini.
Ulishapandishaga lazima ukiwa huko. Anaga.
Huyo anajifanyisha.
Mwacheni huko.
Sasa yule mama akawa tayari kashaona kero. Nikasendiwa nyumba ya pili.
Akakuhamisha, akakumuvizisha.
Yes. Sasa nyumba ya pili nimekaa mwaka kama na miezi hivi. Ila
Huko uliwezaje kukaa mwaka na miezi? Huko ulishindwa.
Wakati huku wiki mbili tu.
unajua sasa ilivyofika vile, unajua ile nyumbani wanakupigia, unajua family, na wewe mwenyewe unahitaji maisha yako. Yani ile kama
Wanakusihi.
Wanakusii. Wewe ulipoondoka huku umeona hali ilivyo.
wanakusihi. Yani ile kukusihi.
Kibanda cha mwalimu wako useme kile kile cha mashetani.
Sasa ile kitu ikanirudisha kwamba acha nivumilie. Yani nikawa napitia kwenye vipengele mbalimbali za wanafalsafa, nasoma the way vile watu wanavyokuwa, yani wanatafuta maisha kwa tabu mpaka wanakuja kufanikiwa. Kwa kile kitu kilinijenga. Nilikuwa napenda kutembelea zile peji ambazo nitapata kitu, sio ili mradi tu, yani nitapata ile sana.
Wale washauri na saa.
Nilikuwa napenda kumpitia Mama Sadaka.
Ati sadaka.
Nikawa naenda Anti Sadaka, nasoma, yani zile kwamba kumbe hamna maisha rahisi, kumbe lazima kuna njia fulani uzipite ili uende kupata kile kitu unachokihitaji.
Mwamba yule.
Na hapo nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa yani mtu ambayo nina mambo yangu ya urembo, masaluni. Nilikuwa Kuna kaka anaitwa Kidede Aidi wa Azam ile.
Mm.
Alikuwa akiniuliza una nini? Naambia nina saluni yangu. Wakati sina hata saluni.
Mm.
Lakini yani
Huko Dubai huko huko.
una maisha gani? Yani alikuwa kama vile ni mtu ambaye pia alinijenga kwenye kunituliza, kwa sababu alikuwa kama baba, kama mshauri, vitu alivyokuwa akiandika, kawa yani anani-inspire vile na acha tu nivumilie, acha nifanye hivi, acha nifanye hivi.
Mm.
Kwa hiyo ndoto yangu nilikuwa nikiishi kimawazo.
Mm.
Na nasema toka nikiwa mdogo nilikuwa naweza nikakaa tu hivi. Nyumbani kwetu kulikuwa hamna sofa, vitu vya kawaida, nasema ile sebre. Afu pale naika sofa pale. Sasa vile vitu yani vilikuwa nina imagine
Unaviimagine kwamba vimeshatokea.
Una picha yako mwenyewe.
kwamba nina picha yangu kwamba hiki kitu kitakuja kutokea.
Mm.
Tuko na Naswiat,
Nilikuwa
Mm.
tutaendelea.
Uhondo.
Leo ni Alhamisi ya mwanamke wa shoka. Tuko kwenye kampeni ya Boss Mama, kampeni ya Super Dada, na tumekugusia kwamba kuna soko kubwa sana la wanawake wa Kiafrika, wadada wa Kiafrika ambao huenda kufanya kazi za majumbani Uarabuni.
Shoka. Mm. Ya. Ya. Mm. Arabuni huko.
Ehe, na Tanzania ni mojawapo.
Mm.
Naswiat nilisikiaga story yake kijuujuu, lakini leo nimetaka kumsikia mwenyewe. Ni dada mpambanaji, amefanikiwa sana katika masuala ya ngozi na urembo.
Anatuhadithia hapa. Urembo. Urembo.
Nimeona pia unafanya kilimo, nimeona unafanya pia ufugaji.
Yes, nafanya.
Mm.
Yuko vizuri, lakini sasa safari yake lazima uijue.
Eti uko sekta zote?
Maisha ya mafanikio hayaji kirahisi. Lazima uyataabikie.
Kweli kweli.
Leo hii dada upo ndani, unafanya kazi za ndani, una mwelekeo, una mpango, upo tu mjeuri, ujielewi, umehama nyumba moja, umeenda nyumba ya tatu.
Kweli. Mm. Mm. Eh.
Umemaliza nyumba zote.
Utaisha kupata ujauzito na baba aliyekupa ujauzito akutelekeze na mtoto.
Umeona?
Mimi mwenyewe nataabika, mimi mpaka nafikia naambiwa mimi wewe mweusi kaa chungu cha kafara, napita kwenye mapito magumu.
We imeingiaje hapo?
Si ndo misukosuko ya maisha.
Hebu tuache tuendelee.
Okay. Nyumba ya pili ambayo nilikaa mwaka mmoja kama ni miezi miwili mitatu, nilikuta mtoto mchanga kabisa.
Mwaka huu. Mm.
Nikakabidhiwa kama ndio mama wa yule mtoto. Mtoto alinipenda kwa sababu nilimlea.
Hapo akili yako ishatulia sasa.
Ishatulia baada ya ushauri mwingi na kupitia vitu vingi, nikaona familillahi, acha tu nipambane, nitimize zile ndoto zangu.
Ndio.
Kwa yule mtoto, yani unakuta kwamba alikuwa ananipenda sana, ila baba yake alikuwa mkorofi. Naweza kusema hiki kitu nakiona sasa hivi kwa mume wangu, kwa watoto wake.
Mm.
Kiasi kwamba akisikia mtoto wake analia sana, ananuka kwa jazba, anaenda anamchukua na kwa nini mnamwacha mtoto analia?
Kwa nini mnamwacha mtoto analia?
Hataki kujua ile sosi kwa nini analia.
Mm.
Kile kitu kilinipa shida kwa sababu nilikuwa ugomvi wangu mimi na yeye mkubwa, swala la mtoto. Hataki mtoto alie, kitu ambacho hakiwezekani. Yani
Mm.
Watoto wanalia na mengi.
yes, watoto wanalia na mengi, sometimes kitumbo, sometimes hivi ye.
Wanalia yes.
Na kulia ndio ni kama communication ya mtoto kwamba kuna kitu anataka.
Ishara. Mm.
Sasa akawa mtoto akilia ananifokea. Nikawa naona sasa ananipa stress.
Na wewe stress hutaki, kicha mashetani yatapanda.
Na mimi stress sitaki yani.
Lazima yaje.
Nikawa naona ananipa stress mpaka kuna siku mtoto alikuwa chumbani, mimi niko jikoni, jiko liko kwa nje, yani lile jiko la nje, kuna majiko ya ndani na nje.
Mm.
Sasa mimi niko lile jiko la nje, mtoto yuko chumbani ambayo dirisha naweza nikamsikia, wana zile maiki inaeka. Kumbe ile maiki sijui katika yeye akijispika mtoto kamuvu ikawa imechomoka, analia simsikii we alikotokea.
Kijispika kile.
Akaja ananifokea, yani ile anafoka mpaka mimi nikaona hapo ndo tulipokosana. Yani ilibidi yeye anafoka na mimi nafoka. Tukawa wote sasa tunafokea, na yeye akaona mimi nimesha, yani nimekuwa mkali kumzidi yeye.
Umekuwa mjeuri.
Yani unajua ile hasira zikizidi, sisi wa Tanzania tuna asili ile hasira zikizidi unaona watu wote sisimizi.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo ile mimi alivyoona nimepandisha hasira, yeye akaanza kushuka. Ile kushuka mimi nishachukua begi nishaenda ubalozi zamani sana.
Mm.
Yani hapo hata ubalozi sijui niulize nilifikaje.
Mm. Mm.
Nilifanya tu kuita taxi ili mradi nina pesa ya kunifikisha, nikamwambia nipeleke ubalozi wa Tanzania. Nimefika pale nikamkuta baba yetu Abdallah Kilima, naye akaanza sasa kunisihi kwamba stahamili, mbona umebakisha mwaka tu, sijui nini. Alinijenga pia. Alivyokuja bosi wangu ikabidi sasa
Uko ulikoondoka huko.
alipokuja sasa lazima bosi, kwa sababu alipigiwa simu kwamba mtu wako kaja ubalozi, tunakuomba uje. Kwa hiyo katika ile kusuruhisha akamwambia basi rudi tu kazini. Nikarudi, lakini alishanichukia.
Na alikuwa na wewe ufai kama japo dogo
Akaniona yani umelikuza jambo dogo.
Umelikuza.
Kwa hiyo akanambia naomba nikuhamishe nikupeleke kwa dada yangu.
Mm.
Mimi nikasema hapana. Nilikuwa na rafiki yangu kule nishazoeana naye. Nikamwambia hebu naomba nisaidie niweze kutafuta nyumba nyingine ambayo sio family hii tena, sitaki.
Mm.
Ndo nikaenda tena family nyingine. Hiyo family nyingine ndo naweza nikasema ikanisaidia kutimiza yani ndoto zangu ambazo nilizokuwa nazo, ndo mambo hayo nikayakuta sasa.
Ndio mambo ukayakuta.
Mm.
Kumbe palikuwa panakusubiria.
Yes, palikuwa pananisubiria.
Eh.
Okay. Sawa, tuendelee na Naswiat. Sasa
Mama mwenye brembo vua gamba.
We.
anasema tuko nyumba ya tatu sasa.
Nyumba ya tatu hiyo.
Nyumba ya tatu. Huko ndo mipango ilipofunguka.
Anasema kule ndio alipokwenda ndio mambo yake ndoto zake zilipoenda kutimia.
Eh. Kutimia huko.
Kivipi? Hebu tuanzie hapo.
Aha, sasa hiyo nyumba niloenda wenyewe walikuwa ni watu ambao wanatengeneza singo, haya mambo ya masingo singo, mascrub nini.
Mm. Ah.
Sasa ile kuitwa leta maji, mimi nilikuwa na cremisha.
Mm.
Hiki kitu ina haki mpaka kitokee lazima atie maji. Basi sawa.
Mm.
Mm.
Lete chumvi mia, chumvi. Yani nilikuwa na kidaftari changu afu mpaka leo ninacho. Nilikuwa ndio na noti. Kutokana kila kitu nilikuwa napenda. Unajua
Wao walikuwa wanafanya kwa ajili ya kuhudumia watu au ni wao wenyewe?
wana saluni,
Ah.
Kwa hiyo na vile wanauza alafu wana saluni, ikawa ni hivyo. Kwa hiyo kila ninachotumwa mimi nikawa naona hiki kitu kina yani kinaweza kuja kukifanya,
Mm.
Kinatengenezwaje?
Mm.
naweza nikaja nikakifanya afu kikaniletea pesa.
Mm.
Kwa hiyo nilianza kudokoa dokoa, yani hapa hivi hapa hivi hapa hivi, nikakusanya, lakini hajui.
Mm. Mm.
Mm.
Najua amekuja kujua sasa hivi ninavyofahamika kwamba kwa hiyo huyu kuna siku aliniambia, kwa hiyo ndugu yangu ile kumbe kukutuma wewe ndio ilikuwa salama yako.
Unavyofanya.
Eh.
Mm.
Eh.
Nikaambia yes. Kwa hiyo nilipata ujuzi, lakini nilivyorudi hapa nikaona haiwezekani huu ujuzi kukaa nao. Nikiwa kule nilikuwa nachukua vipodozi naleta huku dadangu ananiuzia.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa tayari nishaanzisha msingi wa biashara ya vipodozi.
Mm.
Mm.
Ile sasa nimerudi nayo ikiwa kichwani, nikahitaji kuiendeleza. Nikaenda SIDO, nikasoma, nikapata cheti. Unajua, nikasema lazima nijue vipimo. Hiki kitu huwezi tu kukifanya bila vipimo.
Mm. Yeah.
Nikaanza sasa kutafuta wakemia mbalimbali ambao hapa nchini wapo na walipa, nafanya vile vitu, yani wananifundisha, nisha mwaga sana. Yani unatengeneza leo, kesho kimeoza.
Mm.
Unajua vitu vya asili ni vitu ambavyo havichukui muda mrefu ili kitulie.
Mm. Mm.
Mm.
Na hasa ukiwa hujui namna ya kukifanya kitulie. Lakini nashukuru SIDO alinisaidia sana sana sana. Yani
Mm.
Sana.
sana.
Mm.
Niliweza kujua wakemia, kumbe kuna wakemia naweza nikatoka hapa SIDO nikaenda nikawatafuta. Kwa hiyo kila kitu kilinijenga na kikanifanya niweze kufika hapa nilipo.
Mhm.
Mm.
Nikawa natengeneza scrub za kahawa. Hasa wateja wangu katika kununua, unajua ile kwanza unaanza wewe mwenyewe, alafu nyumbani, alafu sasa ndio unawapa watu wa nje.
Mm. Mm.
Sasa wale watu wa nje ndio walokuja kuleta jina la Vua Gamba.
Mm.
Mteja tu aliniambia, hii scrub yako nzuri, nimevua gamba.
Mm.
Nikasema hii acha nipite nayo kama upepo. Kwa hiyo
Mm.
Mm.
nikaisoundisha mpaka leo ikawa
Vua gamba.
Na kila anayeuza kipodozi anavua gamba siku hizi.
imekubali. Unaona, mi kwangu naona raha kwa sababu kitu ambacho mimi nimekipata nikakikuza na kikawa.
Mm.
Kwa
Mm.
Mm.
hiyo hiyo ndio ilikuwa historia, yani siku naniliu.
Okay, hiyo nyumba ya mwisho ulikaa muda gani?
Hiyo nilikaa miaka miwili.
Ulidumu.
Yani nilinogewa.
Kitu gani kilikupa wepesi kuishi hapo?
Kitu kwanza kilichonipa wepesi ni pure Waswahili.
Mm.
Yani wao walikuwa ni pure Waarabu lakini wa Zanzibar.
Ni Waarabu lakini Waswahili. Mm.
Pure Waswahili. Kitu kingine alinilea kama yes, Kiswahili tupu tulikuwa tunaongea.
Kwa mlikuwa mnaongea Kiswahili vizuri tu. Huko ilikuwa ni lazima mashetani yasipande huko.
Sasa huko ilikuwa hayapandi sababu umbea wote tunapiga.
Mm. Eh. Huko.
Alafu hata vyakula vilikuwa pia vingi ni vya Kiswahili.
Mm.
Mko mnakula wali.
Tulikuwa tunakula wali, ugali, nini, matembele,
Mm.
Mm.
hivyo.
Matembele yapo kule.
Ukipata ukiweza kuweka kabustani yanakubali kwa sababu si unakuwa unamwagilia.
Ah, unatoa kitu cha tembele. Sasa kule sasa mitaro inapatikanaje? Tembele inaiva kwenye mtaro bwana.
Si una naniliu?
Ndio linakuwaga tamu
Bwana.
Kwenye mtaro ile inakuwa tena ile unashare na kabaya au chura.
lile. Hatari lile. Eh.
Sasa yani nilikuta kwamba vitu ninavyopenda vingi wanavyo pale.
Viko.
Vitu
Mm.
Muhogo ulikuwa unakula.
ninavyohitaji lakini ni wa mapakti ambao unatolewa kwenye freezer, unapikwa, lakini nilikuwa nakula.
Mm. Mm.
Kwa vile nilikuta kwamba vitu ninavyohitaji vipo, nikajikuta nimerelax.
Ukarelax.
Mm.
Ila sasa nikaona hapana, mbona kama nataka kuziua ndoto zangu, sababu nilitaka tena niongeze miwili tena miwili. Nikaona.
Mm.
Na nilikuwa
Kwa hiyo ukipiga toto ulikaa Uarabuni miaka 3.
miaka 3.
Mm.
Okay.
Huyo ni Naswet. Sasa nataka kufahamu ili uweze kutimiza ndoto, wengi wanatoka huku anaona nikifanya kazi za ndani Dar es Salaam Tanzania nitalipwa 50,000. Kule mshahara wao upoje? Kuna utofauti gani ambao pia ulikupa wepesi wewe wa kukaa ili utimize ndoto?
Mimi nilianza na mshahara wa 250,000 riali 50.
Hapa ni 50.
Nikapanda, yes, nikapanda nikawa nalipwa 350,000 riali 70. Mpaka naondoka mimi nina 350,000.
Ndio mshahara wako ulikuwa.
Ndio mshahara wangu ambao naweza kusema hata hapa nyumbani kama unajua sisi kidogo kuna kauhuru dada wa kazi kwa baadhi ya mabosi mama wengine, mfano hata mimi nina wadada wa kazi, lakini mimi dada wa kazi namkutaga anaposti status anauza iPhone, yani anafanya biashara. Kwa hiyo kwa kule kujiongeza, saa ingine hata hapa ningeweza kujiongeza nikafanya kabiashara ambacho kangenizidishia kipato, huenda pia ningetimiza ndoto zangu. Lakini naweza kusema riski yangu mimi haikuwa hapa, ilikuwa lazima niende mbali ili nirudi.
Lakini huko Arabuni kuna wadada wengine wanataka kwenda huko kufanya kazi za ndani, lakini wakadange tu na wadangaji.
Ya, unajua kila tunachokiona hapa na kule kipo.
Na kule wadangaji wa ndani wapo.
Maisha ni haya haya.
Maisha ni haya haya, yani hamna ambacho, yani wapo ambao wako special wao. Hata unajua hata sisi hapa tunao watu wa hivyo. Anakuja kwako kufanya kazi lakini aji na lengo moja,
Wadangaji.
Na
Anakuja na mawili.
anakuja na malengo mawili.
Yaani Naswet story zake ni ndefu, lakini leo tumejaribu kuzifupisha, isipokuwa ni mgeni wetu mwalikwa tarehe 18
18.
Yeah.
atatusimulia zaidi zaidi na zaidi siku hiyo. Lakini hebu tuifupishe tumalize. Ulirudi Tanzania sasa.
Nilivyorudi Tanzania nikapata riski ya ndoa, nikaolewa.
Hongera.
Mwambie MC pia ndio nilikuwa mimi.
Asante, na MC alikuwa kumbuka.
Na?
Hey.
Na kaka shughuli huyo huyo, kila kitu akawa yeye.
Ndo
Mfupi
Nikabahatika
maana.
nilimuozesha.
Ndo maana.
nikafungua saluni ambayo inaitwa Brembo Spa, iko Magomeni nje ya Panda Kagera, na bidhaa zangu ambazo sana ni scrub ya kahawa nikaisambaza. Nina mawakala karibu Tanzania nzima ambao ni wanawake.
Yeah.
Sichukuagi mwanaume kwa sababu niko katika mkakati
Sasa kama usibebe ukimchukua ile anarudisha wateja.
niko katika mkakati wa kuinua wanawake zaidi, kutokana tuna wimbi la wanawake ambao hawana kazi, ni wamama wa nyumbani, na karibu mawakala wangu wengi, asilimia kubwa ni wale ambao
Ndio.
Wako manyumbani.
wako majumbani. Lakini bado nimezidi kujitanua, nina mgahawa yes, wa chakula, kwa sababu
Chakula.
Sasa mbona hujaja hata na chakula lakini
napenda misosi alafu naweza kupika.
Sibebe usiombe.
jamani, njaa inaniuma.
Sibebe nilikula kuku mzima.
Endelea, achana na hawa roho
Lakini ninalima pia, mimi na mume wangu tunalima, tuna mashamba yetu, tunafuga pia. Kwa hiyo tunajikuta katika kapo yetu tunafanya vitu vingi zaidi.
Pamoja.
Yes, pamoja.
Hongereni sana.
Okay.
Nijakuisha bibi Mpemba.
Mpemba.
Na hamu ya jogoo.
Mpemba. Mpemba. Jamani, huyu ni Naswet. Mambo yalikuwa hayajaeleweka Tanzania, akaona kwa ndio ile unasikia bora nikao ya usigeli Ulaya mie. Akajilipua.
Hata wafungwa wanasema kufungwa Ulaya na huku tofauti.
Kwa hiyo mwenzetu akaenda Oman, akafanya kazi nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ndio alipopata mwanga wa ndoto zake.
Yes.
Karudi Tanzania, akafanya mishe zake, kapata mume, kaolewa. Naswet ni maarufu sana huku especially mitandao ya kijamii.
Sana.
On Instagram mimi ndo nilipokujulia huko.
Kwa mama Vuagamba.
Ndio.
Mama Vuagamba ni maarufu mno, lakini ni kutokana na kazi yake anayoifanya.
Asante sana.
Kwa hiyo hata wewe dada ambaye unafanya kazi hata hapa hapa Tanzania, ukiwa na ndoto, ukiwa na malengo, unaweza kutoboa tu.
Yes.
Kweli, kweli.
Ehe, na pia kama nilivyosema Naswet atakuwa mgeni wetu.
Ya.
Si vibaya kuuliza, kushare naye story.
Kushare naye story.
Na hata katika hizi nyumba tunapofanya kazi, ukiwa na malengo unasema nitafanya ile nyumba kazi miaka 3, miaka 5, nikatimize ndoto zangu.
Yes.
Sio vibaya. Mimi na rafiki yangu ana dada wa kazi amekuja hivi karibuni. Yule dada amemwambia mimi, mama, mimi nitakaa miaka 2 tu.
Akasema ukweli.
Ninamekuja hapa kutafuta hela kwa ajili ya jambo fulani. Na nikipata hiyo hela nitaondoka. Kwa sababu mimi ndo nina ndoto nyingine kubwa.
Kubwa.
Kweli.
Kwa bosi ameelewa kwamba dada atafanyaje?
Ataondoka baada ya miaka miwili.
Ataondoka. Kwa hiyo it's okay dada kutokaa muda mrefu, sio dada akae kwako mpaka anazeeka.
Mpaka anazeeka. Nusrat katoka zake Dar es Salaam kaenda Dubai. Na wewe ukitoka Iringa hapa ndo Dubai kwenyewe. Hapa hapa panakutoa. Hapa hapa unatimiza ndoto zako.